لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.
الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuendelea na silsila ya halakati zetu za ahbabullah alladhina yuhibbuhumullah, wapenzi wa Mwenyezi Mungu, wale waja ambao Mwenyezi Mungu anawapenda. Tulizungumza katika darsa iliyopita tukasema katika ambao Allah anawapenda, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah anawapenda wenye kutubia, Allah anawapenda wenye kurudi kwake baada ya maasiya. Ya man yujibu abdahu qabla sualihi, ewe Allah, ewe ambaye unamuitikia mja wako kabla haja kuomba. Akhi alkarim, kama Muislamu jiulize, mimi mathalan, wewe ni mume, mimi nilijichagua kuwa mwanamume, ikiwa ni mke, mimi nimejichagua kwanza kuwa binadamu, mimi nimewachagua wazazi wangu kuwa fulani na fulani. Mshukuru Allah kwa neema ya Uislamu. Ya man yujibu abdahu qabla sualihi, ewe mwenye kumwitikia mja wake kabla haja kuomba. Watajudu lilasina bilghufrani, na unawatunuku wale wenye maasiya kwa kuwasamehe madhambi yao. Wa idha atahu taibuna liafwihi, na wanapomjia wenye kutaka tauba ili awasamehe. Satara alqabih, Allah anasitiri maovu mabaya yote machafu. Wajada bilihsani, na anamkirimu huyo aliyekuja kutubia kwa ihsan. Huwa Allah alghafur, mwingi wa maghfira huyo, alwadud, Allah ni mpenzi. Aya tunaisoma leo, Allah yuwasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikasema ombeni maghfira kwa Rabb Mola wenu mzazi, hakika yeye ni mwingi mno wa kughufiria. Unapozungumza tauba, kuwa wewe watubia kwa Allah, ushafanya maasiya, usharudi kwa Allah, hii inaitwa tauba. Inafuatiwa na istighfar. Istighfar ni kumuomba Mwenyezi Mungu akusamehe na akustiri. Madhambi mangapi akhi alkarim umeyatenda na Allah amekustiri? Moja katika sifa zake, jina lake Allah ni As-Sittir, mwingi wa kustiri. Anaporudi huyu bwana kuja kutubia sasa, asharudi kwa Allah, anaingia katika istighfar.
Istighfar ni wewe kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kusema astaghfirullah, ewe Mola wangu nisamehe, nistiri. Unamuomba Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yaliyodhihiri na yaliyo ya usiri. Adui yako, adui yetu mkubwa kabisa katika viumbe ni Iblis, na adui yetu mkubwa kabisa katika vitendo ni madhambi, maasi, maovu, machafu. Lakini mwanadamu huyu hana budi kutenda madhambi kama tulivyosema katika halaka zilizopita. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kullu bnai adama khata wa khairul khata'ina tawwabun, kila bin Adam, mtoto wa Adam, mwana wa Adam ni mkosa, ni mtenda madhambi, maasi, maovu. Wa khairul khata'in, wazuri wa hao wenye kukosa, atawabun, ni wale wenye kuleta tauba, ni wale ambao wanarudi kwa Allah wakamuomba awasamehe. Inapoingia maudhu ya tauba, inakuja astaghfirullah, kumuomba Mwenyezi Mungu. Maana ya astaghfirullah ni wewe unamuomba Allah jalla jalaluhu akusamehe na kustiri. Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, asema nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie akisema, yani mtume akisema, wallahi ya Allah, mtume anaapa, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawm akthara min 70 marra. Wallahi, mtume anaapa, mimi naomba maghfira kwa Allah na kutubia kwake zaidi ya mara 70 kwa siku. Bal katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwanadi, yuwatuita, asema ya ayuha nnas, enyi watu, tubu ila Allah wastaghfiruh, tubieni kwa Allah, rudini kwa Allah na mumuombe maghfira. Fa inni atubu ila Allah wa astaghfiruhu fi kulli yawmin 100 marra. Enyi watu, kana kwamba anatuita, ananadi, tubieni kwa Allah na mumuombe maghfira, kwani mimi natubia kwa Allah na namuomba maghfira mara 100 kwa siku. Mtume anamuomba Allah amghufirie mara 100. Astaghfirullah, astaghfirullah. Na sigha ni kadhaa za kuomba maghfira, tutazieleza. Ukishakuwa waleta astaghfirullah, kuna na njia nyingine pia ya kumwomba Mwenyezi Mungu akusamehe. Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakar radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, katika wanaume watu wazima yeye ndio wa kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yeye alishuhudia utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wanawake ni Khadija, mke wake Mtume radhiyallahu anha wa ardaha. Katika vijana ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum jami'an. Abi Bakr as-Siddiq radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie asema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ma min rajulin yudhnibu dhanba thumma yaqumu fayatatahharu wa yusalli thumma yastaghfiru Allah illa ghufira lah. Thumma qara'a Walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Hadith imesahihishwa na Albani rahimahullah, asema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yoyote atakayefanya dhambi kisha akachukua wudhu, yani akatawadha, kisha akaswali, kisha akaomba maghfira, basi ataghufiriwa. Narudia, asema amemsikia Mtume akisema yeyote atakayefanya dhambi kisha akachukua wudhu, kisha akaswali, kisha akaomba maghfira, basi ataghufiria. Halafu akaisoma aya 135 ya Suratul Ali Imran ambayo Mwenyezi Mungu anasema, na wale ambao wanapofanya machafu au wakajidhulumu nafsi zao kwa maasi, humdhukuru Allah wakaomba maghfira kwa madhambi yao, na nani anayeghufiria madhambi isipokuwa Allah? Na hawaendelei katika walioyafanya, na wao wanajua. Tunapozungumza istighfar, kumuomba Mwenyezi Mungu akusamehe, unaposema kama tulivyotangulia astaghfirullah, unamuomba Mwenyezi Mungu akughufirie. Unamuomba Mwenyezi Mungu kwa madhambi yote uliyoyafanya kustiri. Alhabib, mangapi tuliyoyafanya kwa siri na dhahiri, na bado Allah anatustiri. Twamuomba Allah atughufirie, qulu amin. Sasa ziko njia kadhaa za kuleta astaghfirullah. Ya kwanza ni kusema astaghfirullah. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapomaliza swala istaghfara thalatha. Thauban, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha nsarafa min salatihi istaghfara thalatha. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapomaliza sala basi analeta istighfar mara tatu. Yani akishasema salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Halafu katika njia nyingine, sigha nyingine za kuleta astaghfirullah ni mtu kusema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ibn Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man qal, atakayesema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi ghufira dhunubuhu wa in kana qad farra min az-zahf. Atakaileta istighfar hii kwa kusema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, anasamehewa madhambi yake hata kama amekimbia katika vita vya jihad. Katika madhambi kabair ni mtu anapokuwa katika vita amekabiliana na wasiokuwa Waislamu katika vita, akatoroka akakimbia. Katika sigha nyingine pia ya kuleta astaghfirullah ni kusema subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaik. Aisha radhiyallahu anha wa radhiya an abuha as-Siddiq, fahadhi as-Siddiqa bintu as-Siddiq, mke wa Mtume huyu, ummi wa ummuka wa ummuna Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, qalat, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu akikithirisha sana, akileta sana kwa kusema kabla ya kufa kwake, subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi.
Kabla ya kufa kwake alikuwa akileta kwa wingi kwa kusema subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Hivyo pia na wewe leta kwa kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi. Halafu kuna sayyidul istighfar ambayo tutaieleza insha Allah panapo majaliwa katika darsa ijayo. Tumuomba Allah, ya Rabb, tughufirie, waghufirie wazazi wetu na jamii ya Waislamu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.